Heshima, mfanye kazi kama mwenzenu hapa, mfike mbali zaidi, msaidie vijana wengi zaidi, mabinti pia. Hongereni. Mimi sina la kusema, mimi nasema tu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kutenga fedha kama kawaida ili vijana wengi wa Kitanzania waendelee kunufaika. Basi tuendelee kufanya kazi na kazi iendelee.
Sisi tunaamini kwamba ujuzi ndio urithi mkubwa ambao tunaweza kuwapatia vijana wetu wakaweza kujitegemea na kuweza kusukuma maisha yao. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, kwa Wizara ya Elimu, fursa hizi zisiishie hapa. Mradi huu kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania usio wa mwisho. Mamlaka ya Elimu Tanzania imefanya kazi kubwa sana. Fikiria ni taasisi nyingi zimepata ufadhili. Taasisi yangu imepaka sasa hivi imetrain vijana 427 wa wilaya ya Monduli na maeneo yanayozunguka wilaya ya Monduli. Sasa mradi huu ulikwenda kwenye vyuo mbalimbali nchi nzima. Chukua hiyo 400 ambayo tumeitrain Monduli, izidishe kwa vyuo vyote vilivyopata fedha katika mradi huu katika Tanzania nzima. Utaona ni idadi gani ya vijana iliyopatiwa mafunzo haya ya kukuza ujuzi. Kwa hiyo tuna vijana zaidi ya 30,000 ambao wamepata ujuzi Tanzania. Kupitia ujuzi vijana wamekwenda kujiajiri. Mtamuona Meshe, mtamuona Liza amejiajiri, na yeye zaidi ya kujiajiri ameajiri vijana wenzake 13 anafanya nao kazi. Kwa hiyo amewaambukiza ule ujuzi. Sasa tuchukulie Tanzania nzima ni vijana wangapi wamepata mafunzo haya ya kujenga ujuzi. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tuna vijana wengi wenye ujuzi. Sasa ni kazi ya wao vijana baada ya kupata ujuzi kujiunga kwenye makundi. Halmashauri za wilaya zinawasubiri. Wakishajiunga kwenye vikundi, wakawa na andiko zuri la mradi wao, wakienda halmashauri ya wilaya kuna pesa kupitia mfuko wa vijana na kina mama. Pesa zipo na ushahidi upo wa vijana ambao tayari baada ya kupata maarifa haya, kupata ujuzi huu, wameunganisha vikundi, wamekwenda, wamepata mikopo kwenye halmashauri na wameweza kufungua kazi zao.
Hivi sasa tumekuja hapa kwenye maonyesho haya ya elimu ya ufundi pamoja na mafunzo ya ufundi stadi yanayoratibiwa na TVET na TVET kwa sababu ya kutaka kuonyesha umma yale mambo ambayo tunayofanya hasa kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao wenyewe umelenga katika kuweza kuwawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kupata mafunzo ya kuwapatia ujuzi ambao unahitajika na soko la ajira ili waweze hasa kuweza kujiajiri, lakini ikiwezekana pia waweze kuajiriwa. Na tangu tumeanza mwaka 2017-18 mpaka sasa hivi kuna vijana karibu 32,000 wameshapata mafunzo, na lengo ni kufikia vijana karibu 40,000 itakapofika mwisho wa mradi mwezi Disemba mwaka 2022.
Na nimeweza kunufaika kupitia SDF, kupitia TEA, na nashukuru Tanzania kwa ujumla kwa masomo haya niliyopata bure bila malipo yoyote, na nashukuru uongozi wa shule kupitia FDC na uongozi wote wa TEA, na washukuru wote kwa masomo niliyopata. Pia nilifurahi mojawapo kushiriki maonyesho haya kwa sababu niliweza kujitangaza jina langu, niliweza kujitangaza biashara yangu, na pia nimeweza pia kukutana na watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kupitia nafasi hii tumeweza kupata ufadhili kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania chini ya mfuko wa SDF. Kuweza kupata mafunzo mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766.